Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo kesi ya utakatishaji wa fedha wa zaidi ya shilingi milioni 100 inayomkabili mwandishi wa habari Erick Kabendera imeshindwa kuendelea katika mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu kutokana na hakimu anayesikiliza kesi hiyo kutokuwepo mahakamani. Leo Februari 17 mwaka 2020 ilitegemewa kuwa ni hatima ya mwisho ya Kabendera kusota korokoroni tangu alipopandishwa kizimbani Agosti 5 mwaka 2019 kutokana na kuingia makubaliano na mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amemweleza hakimu mkazi Vicky Mwaikambo shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na hakimu mkazi mkuu Janet Mtega anayesikiliza kesi hiyo hayupo mahakamani. Wakili Wankyo ameiomba mahakama hiyo kuahirisha kesi hiyo hadi tarehe nyingine, ambapo hakimu Mwaikambo akakubaliana na hilo na akaahirisha kesi hiyo hadi Februari 24 mwaka huu 2020 kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi hiyo Kabendera anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka matatu ikiwemo la utakatishaji wa fedha wa shilingi milioni 173. Inadaiwa kuwa katika kipindi hicho Kabendera alijihusisha na mtandao wa kihalifu kwa kutoa msaada wa genge la uhalifu kwa nia ya kujipatia faida. Inadaiwa kuwa katika kipindi hicho bila sababu alikwepa kodi ya shilingi milioni 173 ambayo ilitakiwa ilipwe kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania yaani TRA. Pia inadaiwa Kabendera alitakatisha shilingi milioni 173 huku akijua fedha hizo ni mazalia ya kosa la kujihusisha na genge la uhalifu na ukwepaji kodi. Kwa stori zaidi na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota nguvu kutokea mahakamani, Mikandaba.